MKANDARASI aliyejenga maabara katika shule ya sekondari Mubaba wilayani Biharamulo mkoani Kagera amemwangukia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aingilie kati madai yake anayodai zaidi ya miaka mitano bila mafanikio. Katika madai hayo, mkandarasi huyo Frank Kapela Venasi amesema amekuwa akifuatilia madai yake bila kupata ushirikiano wowote kwenye ofisi za serikali wilayani Biharamulo.
Mimi kwa jina naitwa Frank Kapela Venus mwenye namba ya simu 0675575150. Kwa uchungu mkubwa naleta malalamiko kwako Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeamua kuja kwako leo kutoa malalamiko yangu kwa njia ya mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari juu ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera baada ya kushindwa kunilipa pesa zangu halali kiasi cha shilingi milioni 26,514,000 ninazodai zaidi ya miaka mitano. Mheshimiwa Rais, mnamo mwaka 2017 mpaka 2018 iliingia mkataba wa ujenzi wa maabara ya vyumba vitatu na ofisi zake katika shule ya sekondari ya Mubaba. Ujenzi uliisha vizuri kwa kushirikiana na bodi ya shule na idara ya ujenzi wa halmashauri hiyo, na thamani ya mradi ulikuwa shilingi milioni 123,162,000. Na nilipokuwa ninaendelea na ujenzi, halmashauri iliamua kukatisha mradi huo na kufanya tathmini ya kazi nilizokuwa nimezikamilisha kwa kupitia BOQ ya mradi na kuwa thamani ya shilingi milioni 75,687,000 chini ya usimamizi wa wahandisi wa wilaya na bodi ya shule ya ujenzi. Baada ya kubaini ukaguzi huo, tayari nilikuwa nimelipwa kiasi cha shilingi milioni 46,514,000 mwaka 2017 hadi 2018. Na baadaye mwaka 2021, baada ya kufuatilia kwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais, baadaye mwaka 2021 nikalipwa milioni 3. Kuanzia hapo, Mheshimiwa Rais, kwa uchungu mkubwa nimehangaika sana kwenye ofisi mbalimbali za halmashauri ya Biharamulo na kudai pesa hizo milioni 26,514,000 zilizobaki bila mafanikio. Nimejitahidi kutoa taarifa ofisi ya TAKUKURU, ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya afisa elimu wa wilaya, lakini sijafanikiwa kupata ushirikiano wote kwenye ofisi hizo wala majibu ya barua zangu. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mbaya zaidi, hata barua nilizomwandikia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hajawahi kunijibu hata barua moja ya kunipa matumaini ya namna fedha zangu atakavyonizilipa, hali ambayo nimeamua kuja kwako moja kwa moja kutokana na viongozi wako wa wilaya kushindwa kunipa ushirikiano. Mheshimiwa Rais, natambua ukweli wako wa mara kwa mara unawaagiza watendaji wako wa serikali kumaliza kero za wananchi kwa kuzisikiliza na kuzitolea majibu, lakini kwa wilaya ya Biharamulo hayo maagizo yako hayapo. Ndio maana nimeamua kuja kwako moja kwa moja unisaidie nilipwe pesa zangu halali. Mheshimiwa Rais, nina kila kitu, mikataba yote ipo, BOQ zote zipo kwa kazi ambazo nimezifanya. Naomba nikuonyeshe kila kitu ninacho, lakini matokeo yake na wenyewe ofisi zote zile zinazohusika na ujenzi huo na halmashauri hiyo na kwa mkurugenzi, hizo dokumenti zote wanazo, lakini hakuna chochote nilichofanikiwa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, naamini una upendo kwa vijana wako wapate elimu. Hivyo kwa kuthamini umuhimu wa elimu, nimeshindwa kuishtaki halmashauri na bodi ya kamati ya shule ya ujenzi kwa kuweka zuio mahakamani ili maabara hiyo ifungwe hadi hapo nitakapolipwa haki yangu. Kutokana na pesa zangu nyingi kutokulipwa kwa wakati kwenye ujenzi huo wa maabara na halmashauri ya Biharamulo kumepelekea mimi kuyumba kiuchumi na kusumbuliwa na madeni ya vifaa nilivyotumia kwenye ujenzi huo, huku wengine wakinitishia kunipeleka mahakamani na taasisi za kifedha nilizokopa kunifilisi na kuuza mali zangu zingine kwa kipindi hiki cha miaka mitano bila kulipwa.
Mheshimiwa Rais wetu, nyaraka zote za madai hayo zipo kwenye ofisi hizo za serikali ya wilaya ya Biharamulo, lakini nasikitisha kwa muda wa miaka 5 mafungu ya miradi mingine ya ujenzi kwenye shule hiyo ya sekondari ya Mbaba inafanyika na wakandarasi kulipwa, lakini mimi naambiwa malipo yangu hayapo na majengo mengine, huku majengo mengine yakiendelea kujengwa na wakandarasi kulipwa fedha zao kama kawaida, lakini madai yangu yamepuuzwa kwa sababu ambazo mimi sizielewi. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama mwenye huruma, mama mpenda haki, ninakuomba unisaidie kupata hiyo haki yangu. Wewe una mkono mrefu, naomba mkono wako ufike Biharamulo ili mkurugenzi huyo anilipe fedha zangu kama mimi nilivyokamilisha ujenzi wa maabara ya shule hiyo ambayo inatumika mpaka leo kwa muda ambayo inatumika maabara hiyo ya shule ya sekondari ya Mbaba kwa muda huo nilikamilisha ujenzi kwa muda uliotakiwa na ubora uliotakiwa ili niweze uliotakiwa. Hivyo sioni sababu ni kwa nini sipati haki yangu. Labda kama kuna tatizo wanijibu au waniambie ni kwa sababu gani wameshindwa kuzilipa hizo pesa, kwa sababu kila kitu kilifanyika chini ya sheria za ujenzi. Naomba nipate haki yangu ya msingi, haki yangu ya msingi. Mwisho narudia kusema mimi naitwa Frank Kapela Venus, mwenye simu namba 0675 575 150, mkazi wa Kahama, Shinyanga.
Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Innocent Mkandala akizungumza na Kahama TV kwa njia ya simu yake ya kiganjani amesema hajawahi kupokea barua ya madai hayo, na ameendelea kusema kuwa mkandarasi huyo aende kuwadai bodi ya shule husika kwa vile walitoa kazi bila bajeti ya ujenzi huo. Nikiripoti kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV. Nikiripoti ni Kahama mkoani Shinyanga.